Unajua ukiwa kigeugeu watu wanapoteza trust, yaani watu wanashindwa kuendelea kukuamini.
Eh.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kama mwanzoni ulisema hela zipo, alafu leo unakuja kubadilika tena kutuambia kwamba sio kama zipo, lakini vile alivyotusaidia ndo bilioni 20.
Eh.
Tafsiri yake ni kwamba unaonekana wewe unatuchanganya. Sasa watu wakishakuona wewe unatuchanganya, wanachokifanya wanakuweka pembeni ili wapate mtu sahihi ambaye anaweza kuwapa majibu sahihi. Hela za Mo hizi bilioni 20, nadhani waliotakiwa kuwa na majibu sahihi kabisa ni viongozi, kwa sababu sio kila mwanachama anaweza kuingia kwenye
Mm.
Ana access hiyo.
mifumo ya kibenki ya Simba, lakini viongozi walikuwa wanajua wakati zinatangazwa walikaa kimya. Huo ndo muda ulitakiwa, na ndio maana umeona mara nyingi wanakuwaga wanachama wanamlaumu sana Mangungu. Mangungu, Mangungu, Mangungu.
Mangungu amekaa nafasi ambayo alikaa Mkwabi. Mkwabi aliondoka kwa sababu hizo.
Yes. Yeah, sasa Mangungu ni mwenyekiti wa wanachama wa Simba. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba mwenyekiti wetu humo ndani vitakavyofanyika humo, mwenyekiti wetu atakuja kufanya nini? Kutuambia bana, sikilizeni jamani, iko hivi, tajiri kaleta hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ambayo hilo linaweza likamletea ekaeka akang'oka pia. Matajiri wakiona anatoa siri zao, wanaona sasa huyu anatoa siri za nini?
Eh.
Za vikao. Sijui kama unanielewa.
Eh.
Lakini njia pekee ya Simba kuweza kumove kutoka kwenye hizi ekaeka ambazo wako nazo this time ni muda wa kuambiana ukweli. Bana wewe bana umetudanganya kwa muda mrefu, tunaomba utuambie ukweli, kama vinginevyo tupishe. Wewe bana umetunyanyasa kwa muda mrefu, tunajua una fedha lakini umetupiga majungu kwenye mitandao, umetupiga nini, umetusema sana. Tunaomba aidha ulete hela au utuachie timu tutafute mwekezaji mwingine ambaye anaweza akatuvusha. Ijapokuwa kubadilisha mwekezaji kwa hizi timu zetu inaletaga myumbo wa hali ya juu, kwa sababu ni timu ambazo bado hazijajiwekeza zenyewe. Yaani mwekezaji akitoka tu miezi mitatu njaa inaingia.
Bakuli inaanza kutembea.
Naingia.
Ina maana timu hazina miradi ya kutosha ya kuweza kusustain hata miezi 6 au msimu mmoja, haziwezi. Yaani timu zetu ni kwamba akitoka tu tayari wachezaji mishahara wanadai, huku ni nini, huku ni eka eka, mara migomo, mara nini. So kabla hawajalifikiria la kumuondosha Mo, lazima wapate mbadala. Mimi nilikaa na Kansela Salah wa Silent Ocean.
Mm.
Yeye anaonyesha kama bana, kama wakiwa tayari mimi naweka mpunga, lakini kelele imekuja kwamba ni ndugu.
Sasa
Yaani umeona
Haiwezekani.
ndugu haiwezekani.
sasa kwa nini isiwezekane?
Si mnaweza kapanga matokeo?
Tu kivipi?
Haiwezekani.
Mpira una sheria zake.
Haiwezekani.
Yaani haya mambo mnayazungumza ni sasa na mseme eti wa Ulaya timu haziwezi kuwa na Waarabu wawili.
Hapa hapana, Waarabu wote sio ndugu.
Uarabu ni tofauti.
Waarabu wote sio ndugu.
Uarabu ni tofauti.
Yeah.
Waarabu wote sio ndugu. Kwa hiyo kinachoweza kufanyika
Yaani mnakataa hela kwa sababu eti ni za ndugu.
na kuna misingi yake.
Haiwezekani.
Yaani kaka anamiliki Yanga, mdogo wake
Misingi gani?
Mdogo mtu amiliki Simba.
Salah anamiliki Simba.
anamiliki Simba.
Hiyo ina ubaya gani?
Hiyo haipo kwenye misingi.
Haiwezekani.
Mpira una mfumo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwa kauli hiyo, mnataka kuniambia kwamba Mo anaweza kapanga matokeo ya Simba? Kwamba huyu muachieni. Mpira ni mfumo.
Hapana.
Mpira unasimamiwa na mfumo.
Baba Levo, kwa mfano, mtu anaweza akawa na pesa nyingi sana, lakini pale England na kwingineko yeye mwenyewe haruhusiwi kumiliki timu mbili.
Yeah.
Na pesa si anazo, haruhusiwi.
Umeona? Mm. Na uwezo anao.
Na yeye kumtoa na ndugu yake wakawa vitu viwili tofauti ni ngumu. Kinachoruhusiwa ni Silent Ocean kuwa mdhamini wa kifuani yule pale wa Simba anaweza kuwa, lakini sio ile 49 kuwa owner. Maanake mdhamini mipaka yake ni rahisi, na ndio maana mara kadhaa umewahi kuona Simba na Yanga zimedhaminiwa na mdhamini huyu,
Kwa mmiliki.
Mmoja.
hiyo haina shida. Ila owner, Iwe Baba Levo na mdogo wake, huyu Simba huyu Yanga.
Haiwezekani.